Kwa maelezo ya wazazi wangu, kwa mujibu wa maelezo ya wazazi wangu, nilipopata ugonjwa huu wa polio nilikuwa na miaka 3 na nilikuwa nimetembea vizuri, nikawa nimetoka nimeenda chooni kujisaidia nikiwa na umri huo. Baba yangu mzazi alimkimbia mama yangu, akawa anahisi labda ni ushirikina, akamwachia mama majukumu peke yake. Kwa hiyo mama akashindwa kunisomesha, nikaishia tu darasa la 6 kusoma, lakini nilikuwa na maendeleo mazuri sana shule. Maana mpaka naishia hilo darasa la 6, tangia darasa la kwanza sikuwahi kutoka mtu wa kwanza kuja chini. Nipo strong kweli, lakini huo muda unakuja na muda mwingine tu wenyewe mguu uliopata madhara unakaa ukawa unauma tu wenyewe, ila japo sio kwa mara nyingi, lakini inatokeaga hiyo. Sijawahi kwenda kwa ajili ya kutafuta madawa, ninachofanya na kula tu dawa kwa ajili ya kupunguza hayo maumivu, dawa za kupunguza tu maumivu. Yangekuwa tofauti sana, maana cha kwanza naamini ningesoma, ningeendelea na masomo, na kwenye kusoma mimi naamini kabisa ningefika elimu ya juu sana. Kwa hiyo sidhani kama ningetaabika kwenye maisha haya. Nilioelezea changamoto ambazo mimi napitia, kwa hiyo wasipoenda kupata chanjo watoto wao watapitia changamoto za kwangu mimi za kutokuendelea na shule. Ujumbe wangu mmoja kwa ufupi, mimi nawashauri wazazi kuwachanja watoto wao. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa sana. Nashauri wazazi wanapopata watoto wao wapeleke wakapate chanjo, ikiwemo chanjo hii ya polio. Afya ndo mtaji wa mwanadamu.